On the other side tuko na taarifa ya mwanamitindo anaitwa Calisah. Of course Calisah alishawahi kutrend sana, na juzi kati pia kuna video yake inayosemekana ni yake ilivuja, video ambayo sio nzuri, na mwaka jana alishawahi kutrend sana kwenye mitandao akisema kwamba yuko na kampuni ambayo yenyewe inajishughulisha na kuwazalisha wanawake. Let's say mwanamke ana shida tu na kupata mtoto, basi yeye Modo Calisah yuko na kampuni ambayo ina wanaume special kwa ajili ya kazi hiyo. Yaani mwanamke una shida na mtoto, basi unaenda pale unashughulikiwa na mwanaume ambaye utamchagua, unapata ujauzito, halafu unalipia pale gharama utakazokuwa umetajiwa, unaenda na kiumbe chako. Mwana bwana, Mambo ya mjini hayo. Sasa this time again amekuja na taarifa, tuko na taarifa kuhusiana na Calisah ambaye ni mwanamitindo maarufu tu wa Kitanzania, na taarifa hii bwana imeripotiwa na channel ya television Tanzania inaitwa EATV. Sasa mwanamitindo huyo Calisah anadaiwa kufikishwa katika kituo cha polisi cha Urafiki na kutolewa dhamana na msanii Amber Lulu kwa kosa la kurudisha gari aina ya Vitz ambalo alikuwa amekodi likiwa lina matatizo ya vioo vya pembeni, mafuta na kushindwa kulipa pesa. Marabana. Sasa hii ilikuwa ni leo Juni 23 wakati anazungumza na EATV na East Africa Radio. Mwenye kesi yake anaitwa Edgar ameeleza kwamba aliniomba nimkodishe gari kwa siku tatu. Tulikubaliana kila siku ni 50,000. Yeye alinipatia 60,000 tu badala ya 150,000. Akalirudisha gari halina mafuta. Ameigonga vioo vya pembeni na saidi mira. Ameiua monita bila kuniambia na akanibroko kwenye simu. Nikamshtaki polisi kwa kuniharibia vitu vyangu vyenye thamani ya 260,000. Anasema kwamba bahati nzuri nikampigia simu mshikaji wake ambaye ni Amber Lulu, akasaidia kutoa 150,000. Hela bado haijamalizika hadi sasa, bado namdai. Alizungumza hivyo ambaye inaelezwa ni bwana anaitwa Edgar ambaye alimkodisha Calisah gari hilo ambalo alikubaliana kwamba kila siku bwana utalipa 50,000. Mara siku tatu ni 150,000. Lakini jamaa alilipa 60,000 tu, alafu gari mara baada ya kurudisha baada ya siku tatu anarudisha gari liko na matatizo mengi na staili kama hiyo. Alafu mbaya zaidi kwenye simu kamblock, jamaa kaenda polisi. La kwa mujibu wa maelezo ni kwamba mara baada ya kupelekwa polisi kituo cha Urafiki pale, mshikaji wake sasa Amber Lulu ndo ameenda kumwekea dhamana. Sasa kwa upande wake mtuhumiwa Calisah amesema kwamba sio kweli, sijawahi kukamatwa na polisi tangu mwaka huu uanze. Hizo ni stori za kizushi tu, puuzieni. Hao watu wanatafuta umaarufu, ukishajua unajulikana. Kuna vitu vingi sana vinatokea na mimi nafahamika sana. Umeona sasa jamaa Calisah ameona chomoke kwa staili hiyo, staili ya kwamba yeye ni maarufu, watu wengi wanamfuatilia, inawezekana wanamzushia tu kwa ajili ya skendo na vitu vingine kama hizo. Lakini taarifa ni hizo kwamba jamaa ambaye anaitwa Edgar mwenyewe amemtafuta mshikaji wake Amber Lulu kumweleza taarifa hizo mara baada ya kuona Calisah amembroke. Amber Lulu kamsaidia kulipa 150,000, alafu pesa nyingine bado, na gharama ya vifaa vyote ambavyo ameharibu inafika 260,000. Unaionaje hiyo mwanangu? Mtu maarufu anakodi gari. Watu wengi wanasema kwamba wasanii ni watu wanaoonekana tu kwenye picha na videos, lakini maisha yao hayaonekani kabisa. Modo kama Calisah, modo maarufu tu Tanzania, inakuwa vipi anakuwa hana usafiri hata wa milioni 5? IST anashindwa kumiliki, ana deals nyingi sana, mwenyewe huwa anazungumza, ana pesa mingi tu, inakuwa namna gani kama anashindwa tu kulipa 150,000 aliyoambiwa ya ni gharama ya kukodi gari? Sisi ambao hatujui sehemu anayolala inakuwaje? Inawezekana sehemu ambazo wanaishi zikawa na masikitiko makubwa tu kuliko vile ambavyo sisi tunaona.